Lakini sisi kama wafanyabiashara tulikuwa kilio chetu ambacho tunakiona kikubwa sana. Ukija kwenye soko la Ilala utaona yani wafanyabiashara wengi sana wako nje, mitaa yote imetapakaa wafanyabiashara. Soko la Ilala lina wafanyabiashara takribani 7,000 kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni zaidi ya vijiji, zaidi ya kijiji. Wananchi 7,000 wanaofanya biashara hapa ni zaidi ya kijiji. Kwa hiyo furaha yetu itakuwa kwamba soko likijengwa. Na mimi ndo mwenyekiti. Ilifikia wakati mwaka jana na mwaka juzi mpaka tumeenda kutafuta sehemu za kuweka wafanyabiashara. Tumepata sehemu za kuwapeleka wafanyabiashara, lakini tunaona ndoto hamna linaloendelea. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunamuomba Mheshimiwa mbunge wetu, tunamuomba na diwani wetu, ili swala sasa hivi walichukulie serious kwamba wananchi wa Ilala pamoja na wafanyabiashara wanataka soko lijengwe. Ndiyo kiu yao kubwa sana. Lakini vile vile na wenyewe serikali ijue katika masoko ya Ilala, katika masoko ya Dar es Salaam, soko la Ilala ndio linaloongoza kwa mapato. Sasa hivi takriban inapatikana kwa mwezi mmoja milioni 100 mpaka na 30 mpaka na 35. Ukiweza kuangalia kulinganisha na masoko mengine unakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara wa Ilala ambao tunaleta wanaingiza kipato kikubwa kwa serikali, basi na yenyewe serikali ijue kwamba hii sehemu inazalisha, basi ifanye chini juu ili soko lijengwe, ili hawa wafanyabiashara wanaotabika hapa nje, jua lao mvua lao, na wanalipa ushuru. Yani wakati mwingine mpaka unaona huruma, ili mvua zote zinazoonyesha zinaonyeshea wafanyabiashara wa soko la Ilala. Kwa hiyo tunaomba soko lijengwe ili hawa watu wanaofanya biashara soko la Ilala wakae sehemu nzuri. Na miundombinu iliyokuwepo hapa midogo midogo yote tunaomba wairekebishe. Soko la Ilala ikinyesha mvua, nafikiri nyinyi mnajua, panakuwa sio sehemu salama. Wakati mwingine vyakula hivi ndo vinafika mpaka Ikulu. Vyakula hivi vinaenda sehemu mbalimbali. Sasa kama vinakuwa sio sehemu salama, haipendezi. Kwa hiyo tunawaomba ili waliangalie kwa jicho jingine kabisa.